Naitwa Hawa Ntarejea, sasa hivi na nyimbo yangu inaitwa Kucheka. Endelea kuangalia Kaskazini Mix na bila kusahau kusubscribe kwa kupata habari nzuri zaidi. Karibuni.
Nataka ni tuzungumze huyu ambaye ulizaa naye mtoto na labda mpaka sasa hivi mna mahusiano gani, na mtoto pia anapata huduma ya baba na mama sasa hivi?
Aya, kwa kiasi fulani tuko tunasaidiana kwa sababu tunalea yeye, hatukukorofishana hivyo. Hatukukorofishana hivyo kwa sababu yeye ana familia yake. Tumezaa mtoto, tunalea mtoto wetu. Nashukuru.
Mtoto sasa hivi ana miaka mingapi?
Na miaka 8.
Miaka 8. Ashaanza shule tayari.
Kwa darasa ya kwanza.
Okay. Ukikaa na mtoto wako labda vitu gani huwa sana huwa anapenda kuvizungumza katika maisha yako ya muziki, au hajui kama mama yake ni msanii?
Anapenda, anaimbaga. Anaimbaga mara nyingi, saa nyingine ni mkimya na yeye, mwanangu naye pia ni mkimya pia. Huwaga hasemagi semagi vitu ovyo, ukimkuta iko cool.
Ulishawahi kutamani pia kuja kumwona mtoto wako naye ni msanii?
Chochote atakachochagua yeye.
Okay. Hawa bana, sasa hivi umerudi na imani kabisa sasa hivi kwamba afya njema kabisa, si ndio? Okay, na kwa yule mtazamaji ambaye anatamani kuweza kuijua hali ya afya yako kiujumla kwa sasa hivi, unaweza kumuelezaje sasa hivi kupitia channel yetu ya Kaskazini Mix?
Mimi kwa sasa hivi najisikia niko vizuri kabisa. Yaani najisikia niko vizuri japo nimepewa guarantee mwaka mmoja, then ndo doctor aseme kwamba mimi niko sawa sawa moja kwa moja. Lakini mimi ninavyojiona kwamba naweza kufanya vitu baadhi, naweza nikafanya vikawa viko sawa, kwa kiafya yangu iko sawa. Kula tofauti na zamani, kwa siri, sifanyi chochote. Kuna vitu vingi ambavyo vimeongezeka kwangu mimi. Yaani nimekuwa kama binadamu wa kawaida kwa sasa hivi. Kwa mimi namshukuru Mungu, mimi najiona niko sawa. Yeah.
Na kipindi ambacho umetoka katika matibabu mpaka sasa hivi, labda kuna vitu vyovyote ambavyo unaendelea kuhusiana na matibabu ambavyo ulipewa kule India?
Yeah, vipo.
Nini sasa hivi ambacho unaendelea nacho?
Kuna dawa ambazo nazitumia.
Dawa za matumizi ya muda gani ambazo unazo?
Nilipewa za mwaka mzima. Za mwaka mzima, I mean, mpaka mwezi wa 10. Ndio nitakuwa nishamaliza.
Okay, baada ya kupewa hizo dawa, labda sijui hospitali nao wanakuwaga na ile issue ya kumlimit mtu, labda unapokuwa unatumia dawa, vitu gani ambavyo alikunyima kuvitumia wakati ukiwa katika zoezi zima la kumeza dawa zako?
Natakiwa nipumzike sana. Ni kama mgonjwa tu, natakiwa nipumzike, ni relax, nifanye vitu ambavyo yaani niwe naishi kibinadamu kawaida tu, kwa sababu kama mgonjwa anavyokuaga. Natumia dawa, nakula vizuri, nalala kwa muda ambao unaotakiwa. Yes.
Na tusema labda turudi kwenye swala la muziki sasa hivi, kwa kipindi hichi ambacho uko unatumia dawa, hamna tabu yoyote ambayo unaipata sasa hivi?
Hamna.
Zile dawa zenyewe hazikunyimi kufanya chochote ambacho unatakiwa kukifanya kwenye muziki?
Hakuna.
Okay, kwa mara ya kwanza ulipanda kwenye stage pale Dodoma kwenye Wasafi Festival. Baada ya kupanda pale kwenye stage, kwanza wewe mwenyewe ulifiliaje baada ya kuweza kuona bado kuna watu ambao wanakukubali na wanakupokea vizuri?